Serikali ya kaunti ya Mombasa imelaumiwa kutokana na kuzembea pamoja na kutowajibika katika kuboresha miundo msingi, huku mvua kubwa ikitarajiwa kuendelea kunyesha humu nchini. Wakazi wa eneo la Kisauni wanaishi kwa hofu kutokana na miundo msingi duni. Hii ndo taswira kamili katika maeneo tofauti ya kaunti ya Mombasa kufuatia mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa. Barabara na maeneo ya makazi yanafurika maji kutokana na kuzibika kwa mabomba kupitisha maji. Khadija Musa ambaye ni mkazi wa mtaa Blue Bench katika eneo bunge la Kisauni amesema kwa muda sasa wanakabiliwa na changamoto nyumba zao kujaa maji kunaponyesha.
Shida iliyoko hapa, twasumbuliwa na maji, hatuna kwa kutoka, mlango wa nyuma wala wa mbele. Maji ni mengi mpaka yaingia ndani ya majumba. Maji hayo wenyewe wameaona pia vile yalivyo, watu wafanya kuweka mawe ndio ngazi za kudandia. Kama mimi siwezi hata kudanda hao mawe, nabakia niko huko ndani kaa harusi.
Khadija amemtaka mbunge wa eneo hilo Rashid Bedzimba pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa kwa jumla kuingilia kati suala hilo, hususan wakati huu ambapo mvua El Nino inatarajiwa kunyesha.
Sasa kwa hivyo twaomba jamani, mtuone vile shida tunazopata, mtusaidie.
Naye Mohamed Ali ambaye pia ni mkazi wa Kisauni amesema mvua inaponyesha shughuli nyingi husitishwa kwa sababu ya maji yanayojaa katika mitaa yao.
Mvua ikinyesha hapa shida ni maji yamejaa mtaa mzima hapa, hata kupita kutoka nje ni shida. Hasa si watu wakubwa tuko na fadhila, lakini watu wadogo kama tema kwenda skuli hawezi kutoka, pikipiki pia hazipiti.
Kufuatia utabiri wa kunyesha mvua El Nino miezi kadhaa iliyopita na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini, Wakenya wanaoishi katika maeneo yaliyotajwa kuwa katika hatari ya kukumbwa na mafuriko wamehimizwa kuhamia sehemu salama. Licha ya wakazi wa mtaa wa Blue Bench katika eneo bunge la Kisauni kujengewa shimo ambalo sababu yake ni kupitisha maji wakati kunaponyesha, bado tatizo hili halijatatuliwa kunaponyesha. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka eneo bunge la Kisauni, naitwa Khadija Mwinyi.